Wakati serikali ya wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro ikiwa imeanza kutekeleza agizo la mahakama la kutenganisha vijiji vya wakulima na wafugaji eneo la Kambala kwa kuchimba mtaro mkubwa wenye urefu wa kilomita 11 na upana wa mita 70, wakulima na wafugaji wa vijiji hivyo wamelaumu utekelezaji huo kwa kudai kwamba hawajashirikishwa kuweka mipaka.
Akiongea na waandishi wa habari za kilimo na mifugo wakati wa ziara ya mkoani Morogoro, wakulima na wafugaji wilayani Mvomero wamesema kuchimbwa kwa mtaro huo ambao unaweza kuwa chanzo cha migogoro zaidi kutokana na ukubwa wake, huku serikali ikishindwa kushirikisha na kijiji jinsi ya kuweka mipaka hiyo, ambao wafugaji wamelalamikia huduma za kijamii ikiwemo mito na maeneo ya kimila ambayo inatumika kwa matambiko kwenda kwa upande wa wakulima, huku wakulima wakilalamikia mashamba yao kupelekwa katika kijiji cha wafugaji
bila kushirikisha wanakijiji. Kwa hiyo wamemega kijiji kizima, hatuna marambo. Na mito ambayo tulikuwa tunaitegemea wamechukua. Kwa hiyo muda wote vita inaweza ikarudi, kwa sababu huwezi kufuga mifugo asinywe maji.
Kifikapo mahali mkoa na wilaya ndio wanaungana tu tena wanaingiza mipaka kwa kutumia bunduki na askari. Nafikiri hakuwepo na mahusiano yoyote wala amani yoyote kwenye mpaka. Ya pili yake, hatujaona nchi na mipaka ambayo inakuwa ni shimo.
Tunaona mpaka uko kati ya mashamba, ikabidi tukashangaa, tukaambiwa huenda saa nyingine serikali wameweka ile njia kwa mipango yao, lakini hatujashirikishwa kusema kama huu ndio mpaka.
Sasa kama tunaambiwa mpaka ndio huko, sasa kutalimaje na kule itakuwa kule sasa hatuna maeneo. Maeneo sisi yako huko. Sasa kama mpaka ule kiamboa huko huko kule kule, sisi tutakuwa tumeathirika ni vibaya mno.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mvomero Elizabeth Mkwasa amesema kukamilika kwa mtaro huo kutapunguza migogoro baina ya wafugaji na wakulima, huku akiahidi kutekeleza mpango wa muda mfupi wa kujenga josho moja la kunyweshea ng'ombe katika eneo hilo baada ya kukamilika kwa mpaka huo wa mtaro.
Mimi niseme hiyo huduma za kimila sisi haituhusu. Sisi tunaangalia ni jinsi gani wananchi wetu wanaweza wakawa na huduma, wakapata huduma za kijamii kwa urahisi zaidi, lakini hayo mapambiko na nini naomba niache. Kwa maana hiyo kwenye huu mfereji tunaochimba lazima tutajenga josho moja. Na budget kwenye budget hivyo hiyo ya halmashauri wameshaweka, lakini vile vile Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alituahidi kwamba atatusaidia na tulimpa ile kiasi gani cha fedha ambacho kinahitajika kwa ajili ya angalau josho moja.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengere wa Channel 10.